Sababu kwenye Agano hili Jipya, Biblia niliyoisoma inasema hizi njia mbili, hii nyingine ni pana kwa sababu waendao ni wengi. Mimi ninachojua upana na ukubwa wa njia unategemea wapitaji. Hii nyingine nasema ni nyembamba kwa sababu waiendeao ni wachache. Sasa kama ni wachache, kwa nini liwe pana? Sasa wewe nikwambie, kuna watu wanasema mchungaji hapo hujaweka sawa. Hujasoma Biblia. Biblia inasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa nani? Mkija kwa Yesu mnafanyaje? Sasa kama kwake Yesu hatupumziki, aje ashuka tengue kauli. Kama tukienda kwa Yesu tunateseka, hatupumziki, aje atengue kauli. Lakini mimi nasema Yesu asije, majembe yake tupo, tutaiweka sawa ili watu waelewe ya kwamba tukienda kwa Yesu tunapumzika. Na hizo njia alimaanisha nini? Sasa leo nataka mambo fulani tuyaweke sawa. Biblia inasema ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Hiyo ni sawa, lakini haimaanishi wanaokwenda jehanamu wataenda kirahisi. Mimi nimefanya utafiti, nimegundua kama kuna watu watakomaa ni watu wanaokwenda jehanamu. Watu wanaokwenda jehanamu, kama unafikiri wataenda kirahisi, wasingesema watalipwa. Siku zote anayelipwa ni yule aliyefanya kazi. Wanafikiri ni jehanamu itaenda kirahisi? Nani alikudanganya? Fanya utafiti. Kama kuna dhambi duniani inafanywa kirahisi, niambie ni ipi? Dhambi zote zina gharama. Dhambi zote lazima ugharamie. Dhambi zote lazima ukomae. Na ndio maana wakifika jehanamu usifikiri wataenda kirahisi kule. Hapana, wataenda kwa sababu walikomaa. Ndio maana duniani wote tunakomaa. Wengine wanakomaa kwenda mbinguni na wengine wanakomaa kwenda jehanamu, lakini wote tunakomaa. Sasa muulize jirani yako, mwenzangu nakomalia kwenda wapi?
Nakomela kwenda wapi?
Muulize mwenzangu nakomaa kwenda wapi? Haleluya! Ngoja nikupe mifano michache ili uweze kuelewa pointi yangu. Nikupe mifano michache tu. Hivi sisi Wakristo tunakusanyika kanisani mara ngapi kwa wiki? Mkienda sana mara tatu. Jumapili hapo katikati mnaweza kukusanyika mara mbili, mara ngapi? Lakini niulize, wapagani wanakusanyika baa mara ngapi kwa wiki? Alafu wakienda wanaenda mikono mitupu, na pesa wanazoingia nazo baa zinafanana na sadaka tunayotoa kanisani. Nani anakomaa zaidi? Jana mtumishi amesema kuna wazee walevi, maana wako walevi original na walevi photocopy. Walevi photocopy ni wale ambao wanataka pombe za ofa, za misibani, pombe za ofa. Anaenda kilabuni, anakaa karibu na mlango, kila mwanaume anayeingia anamwita shemeji, umekuja shemeji, umekuja shemeji. Yaani yeye hana wajomba, hana shangazi, ni mashemeji tu, apewe pombe za ofa. Hao ni walevi feki. Lakini wako walevi original ambaye hata kikosa kwenda baa anaomba na msamaha. Mwangalie jirani yako, mwambie unamwangalia mhubiri au unaangalia kwingine? Tatizo, mimi nimesoma saikolojia. Niliwaambia siku moja kwamba mahubiri yetu wahubiri yako kwenye sura yako. Ukiangalia kwingine tu najua umehamisha faili ya mahubiri. Kwa sababu mimi nikikuangalia hivi ndio napata ujumbe. Amen. Na nilikwambia mimi sio redio ambayo unaiacha sebuleni inabaki kusema ndugu wasikilizaji, wakati hakuna mtu anayeisikiliza. Wala mimi sio TV ambayo inasema ndugu mtazamaji, wakati hakuna anayeitazama. Mimi nikikuangalia ndio napata ujumbe, napata message. Amen. Haleluya. Niliwaambia siku moja ya kwamba sura ya binadamu ina maneno mengi kuliko mdomo wake. Yaani sura yako ina maneno mengi.
kuliko mdomo wako. Ndio maana nikikutazama hivi kuna kitu ninakisoma kwenye sura yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Sura ya jirani yako ina maneno mengi. Hebu mwangalie jirani yako, hajasema kitu lakini umesikia kitu,
Eh, nimeona.
kwa sababu sura inaongea. Na mtaalamu mmoja wa fesi alisema sura ya binadamu imekaa mkao wa swali. Ndio maana ukimkazia mtu macho utasikia nini, maana sura yake imekaa mkao wa swali.
Maswali.
Sura ya mtu ina maneno mengi mno. Wewe hujawahi kuona unaenda kwa mtu unakuta wametenga vyakula kabisa, wanasema wewe ni mkulima, umefika wakati mwafaka, karibu sana nawa. Unaziangalia sura zao zinakwambia ukikubali umetuonea. Mdomo unasema karibu, sura inasema we hukuwepo kwenye budget. Haleluya, haleluya. Unaenda kukopa pesa kwa mtu na kusogeza urudi ili gari liondoke, maana nyie mawazo yote yalihamia kwenye gari. Unaenda kukopa pesa kwa mtu, unaiangalia tu sura yake, kabla hajasema sura inakwambia sikupi. Unasikia mtu, nilikuja kuwasalimia. Mwongo. Alikuja kukopa, sura imekataa. Sura inaongea kuliko maneno. Kwa hiyo ukiniangalia hivi ndio napata ujumbe wa kusema na wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo ukiangalia jana mtumishi amesema kuna walevi ambao wakati mwingine hata hakutani na watoto. Kwa sababu gani? Ana pembe tatu: kulala kazini, kilabuni, kulala kazini, kilabuni. Anaondoka asubuhi saa 12 vitoto vimelala. Anatoka kazini anapitia kilabuni, anarudi anakuta tayari vimelala, maana amerudi saa 6. Ndivyo hivyo inaenda pembe tatu: kulala kazini, kilabuni, kulala kazini, kilabuni. Leo tuko na Wakristo wangapi ambao kazini, kulala kazini, kanisani, kulala kazini, kanisani? Wako wapi? Nani sasa naye komaa zaidi, sisi na wapagani? Na wapagani, fikiria, anaenda baa ana 50,000 zote anamalizia hapo hapo, alafu anarudi hata hanunguniki, anajipanga kwa ajili ya kesho. Wapagani anaweza kamuhonga binti, anamuhonga 200,000, anamuomba na msamaha, anasema viazi havikutoka, samahani. 200,000 anazihonga anaziacha hapo. Lakini leo Wakristo akitoa buku kanisani anaifuatilia mpaka matumizi yake. Utasikia tunataka mapato na matumizi, tunataka mapato na matumizi ya buku.
Eh,
Uliwahi kuona mpagani anafuatilia mapato na matumizi alikohonga laki?
wakati aliyemuonga wa kilabuni kule hala muulizi mapato.
Wapagani wanakomaa, wanafanya dhambi kwa gharama kubwa. Wafikiria, mtu anataka kufanya uzinzi, una budget, una chumba, una bodaboda, una chipsi, una kuku, una hiki, anagharamia. Alafu leo useme hawa watafika jehanamu kirahisi. Nani alikudanganya? Watafika kwa kukomaa. Watafika jehanamu kwa kuitafuta kwa nguvu. Kama sisi tunavyotafuta mbingu, ndivyo na wao wanaitafuta jehanamu kwa nguvu. Wewe ulioko hapo ambaye hujaokoka, unakubaliana nami? Nasema kweli mchungaji, ninavyoigharamia jehanamu haijawahi kutokea. Wewe fikiria mtu anauza ng'ombe, ng'ombe mzima anamuuza, alafu zote anamaliza kwa maisha ya uasherati, alafu huyu usema anaenda jehanamu kirahisi. Mtu anafika mahali anatelekeza mpaka familia yake kwa sababu ya dhambi. Watu wanaokwenda jehanamu wataenda kwa kukomaa, tena nafuu ya sisi, wao watakomaa mara mbili yetu. Kwa hiyo kama ulifikiri jehanamu utaenda kirahisi, unajidanganya. Ndio maana Biblia inasema kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Maana yake sawasawa na ulivyokomaa. Wana wa Mungu komaeni kwenda mbinguni kuna malipo, na nyie wana wa Ibilisi mnavyokomaa kwenda kuzimu, na nyie kuna malipo.
Tatizo la shetani, amepaka rangi dhambi ionekane haina ubaya sana. Ndio maana hata majina ya dhambi siku hizi yamebadilika, wameyavalisha majaketi. Hawasemi huyu ni malaya, utasikia huyo dada Voda Fast. Sasa jiuliza, mitandao ya Voda imewakosea nini? Kwa nini msimuite malaya? Kwa nini mnampaka rangi? Hawasemi huyu ni mlevi, wanasema huyo mzee anapiga maji. Acha kabisa, anapiga maji ndio ni. Hawasemi huyu kijana anazini na huyu binti, anafanya uasherati na huyu, wanasema huyu anatembea na huyu. Sasa kuongozana kuna shida gani? Hawasemi huyu ni mwizi, wanasema ana vidole virefu, sentimita ngapi? Wanajaribu kupaka rangi. Kwa hiyo shetani anajaribu kuipaka dhambi rangi isionekane ni mbaya, lakini dhambi ni mbaya. Hata ukiipaka rangi itabaki kuwa dhambi, hata ukiifariji fariji bado dhambi ni dhambi. Acha kujifariji. Unataka kuifariji dhambi, unaivalisha nguo isionekane, ili ionekane sio mbaya sana. Ndio maana wakati mwingine utashangaa, mimi siwezi kuokoka kwamba niache starehe. Na wakati mwingine wahubiri tunawasaidia, tunasema acha starehe yako, njoo kwa Yesu. Sasa ache starehe, kwa hiyo aje kuteseka. Unajua kwa nini? Shetani amebadilisha mateso anayaita starehe, alafu starehe inaitwa mateso. Ndio maana nashangaa mtu amemkuta mtu amelewa yuko kwenye mfereji, anasema acha starehe zako, njoo kwa Yesu. Starehe kulala kwenye mifereji. Yaani eti anayelala kwenye godoro ni mateso, anayelala kwenye mifereji starehe. Mpaka unashangaa na yeye anakuonea huruma, anasema niokoke, siwezi kuacha starehe. Yaani unaacha starehe, starehe kulala kwenye mifereji, mateso kwenye godoro. I say kama kulala kwenye godoro ni mateso, na yatamani hayo mateso ndio niliyoyachagua. Kama kulala kwenye godoro ndio mateso, hayo mateso na yataka. Yaani unatuonea huruma sisi ambao tunakaa na wake zetu kwa amani. Wewe mnatuangana ngumi, eti unatuonea huruma isee. Kama kukaa kwa amani na mke wangu, hayo ndio mateso nayahitaji. Wewe mnatuangana mangumi kila siku, kila siku ndani ya nyumba hamna amani, alafu bado unasema waliokoka wanateseka. Mpaka unasema siwezi kuokoka, nikiokoka nitakuwa nimekosa starehe. Zipi ambazo shetani amezileta nyuma yetu baada ya kuokoka? Zipi? Maana mimi nakumbuka kabla ya kuokoka tulifanya kazi kama majini. Yaani wewe unafanya vibarua, pesa wanakula akina Amina, akina Joyce, akina Sara. Na wakijua una kibarua ndio wanakusalimia mara kwa mara, ja kaka, za leo nimekumisi. Shetani mkubwa, umenimisi kwa sababu ya kibarua changu. Yaani mimi nikafyatua matofali, nijipinde mgongo, hela zote uondoke nazo, jambazi mkubwa wewe. Yaani huna hata huruma. Mimi nabaki naishi nakauka nikuvae na kasuruali kamoja na kashati, pesa zote unamaliza wewe. Wiki hii mpaka kufika Jumapili, kama binti hujaokoka imeshakula kwako tayari, maana makaka wengi wameokoka, uliokuwa unawachuna hawachuniki tena. Kama ulitegemea maisha ya uasherati, basi sasa imeshakula kwako. Anza kujifunza kusukuma chapati, anza kujifunza kupika mandazi, anza kujifunza kununua mahindi vijijini ulete hapa mjini, maana uliokuwa unawachuna tumekuja kuzindua vichwa vyao, tumekuja kuwapa akili. Kama network ilikuwa imepotea, tumekuja kuisachi. Kufika Jumapili, network itakuwa imeshashika sawa sawa, hawatatapeliwa tena. Dada mmoja aliwahi Wakanifuata wadada fulani, walikuwa watano. Nilipomaliza kuhubiri mkutano mmoja, wakanifuata wakasema, kaka, unajua punguza kidogo kaka. Nikasema nini? Wakasema unavyohubiri hivyo unatuharibia dini. Nikasema nawaharibiaje dini? Wakasema si unajua kuna yale mazee mengine ambayo tunayachuna yalikuwepo kwenye mkutano, unafikiri sasa watatupa tena eh? Nikasema sikizeni dada zangu, Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asivunje kazi za shetani. Nikasema na huyo FFU wake wa kuzivunja kazi za shetani ni mimi. Hiyo ndio kazi. Nilizaliwa, nimekuwa ili nisivunje kazi za shetani. Nikasema kuanzia leo mwanze kufanya biashara nyingine. Lakini mwishoni nikawatia moyo. Nikasema lakini msikate tamaa. Sio kila gari bovu linalokwenda gereji linarudi zima. Nikamwambia sio kila gari linalokwenda gereji linarudi zima. Mengine yakienda gereji bado yanakaa na magonjwa yake. Sio kila anayekwenda hospitali anapona. Ndio maana pembeni mwa hospitali wanaweka majeneza. Wanajua wako wagonjwa wengine imeshindikana. Kwa nikasema sio kila anayekuja kwenye mkutano atapona. Wengine ni magari mabovu yaliyoshindikana. Tumeleta sipana, tumeleta kila kitu na mafundi wameshughulikia, bado ni bovu. Nikasema hayo muendelee kuyachuna mpaka yaitikabe. Maana tunahubiri hawaelewi. Sasa mfanyeje? Yachune. Ukiona jirani yako anabadilika ndio hao hao. Mwangalie sura yake inabadilika. Kwa nikamwambia msifikiri kila atakayekuja kwenye mkutano atapona. Wengine wapo ambao hata tuhubiri kiasi gani wapo tu wanatuangalia. Ah, nani aokoke? Ah, nani aokoke? Utaendeshwa kijana mwenzangu, utageuzwa kuwa jini la Ilembo. Uchakalike wewe, ulime viazi wewe, upalilie wewe, ukauze wewe, alafu pesa wale wengine. Alafu bado unajisifu eti una akili.
Kwenye starehe.
Siku moja nikasema ningekuwa na uwezo, watu wengine tungewazima wokovu. Tumwambie kaa nao wiki nzima, alafu tuone kama utatoroka nao. Maana ungefika mahali ungesema isei, kumbe wokovu ndivyo ulivyo mtamu namna hii. Yaani akili zinakuwa na akili, maana bila kuokoka akili zinakuwa hazina akili. Ndio maana juzi tulisema kuna watu wanaoishi nchi ya mbali, hata akili zao zimeliwa, zimetafunwa, wanafanya vitu vingine mpaka shetani anasema pamoja na ushetani wangu, ila huyu ameniovertake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo leo nataka nikupe hiyo live, niweke sawa mambo haya. Maana kuna watu wanafikiri wao wanatesa. Hapana, wewe hutesi, unateswa. Unampa na shida mwenzako, amebaki na presha kwenye nyumba kwa sababu ya maisha yako. Ndio maana siku moja tulikuwa tunafundisha vijana, nikawaambia hivi, kijana unayetaka kuoa, nikasema ni bora mpate binti mwenye sura ya niongeze salio, lakini ameokoka, mcha Mungu, anampenda Yesu, anachakalika na kazi. Bora kuoa huyo mwenye sura hiyo, lakini mwenye Mungu ndani yake, kuliko kuoa kabinti karembo lakini hakajaokoka. Nikawaambia vijana, kumuoa binti mrembo ambaye hana Yesu ndani ni sawa na kulima miwa karibu na shule ya msingi. Hivi ukilima miwa karibu na shule ya msingi nini kinatokea? Yaani unashangaa tu, hey, hey, wameshang'oa miwili. Wewe huku wamechukua moja. Yaani utakula pasu pasu na wanafunzi. Ndio maana Mnakula pasupasu. Unalima viazi mnakula pasupasu na malaya. Unalima kila kitu mnakula pasupasu. Kwa sababu gani? Kijana ulioa binti mzuri wakati huyu unajua hana Yesu, lazima wanafunzi watavunja miwa tu. Mwisho na kwa mtu wa pressure kila wakati. Message ikiingia, jana, jana. Njoo nisome. Unafungua inasema salio lako, kifurushi chako kimeisha. Anasema ilikuwa inasemaje? Ah, voda nao. Muongezee sasa pressure zani. Unaoaje binti mzuri ambaye hana Yesu atakutesa? Nikamwambia na nyie mama binti, bora uolewe na mwanaume mwenye sura kama bondia, lakini mcha Mungu, ana Yesu, anatafuta pesa, ile njia ya kwenda chooni haitaota majani. Bora uolewe na huyo, nakwambia ndoa yenu itakaa kwa amani, ndoa yenu itakuwa ya furaha. Kwani kama na sura mbaya unambeba mgongoni? Unambeba mgongoni? Kama lina sura mbaya lakini linamheshimu Mungu, lina shandaraizi, linafanya maombi mpaka tupepo hatukatizi, linatafuta pesa, linakupiga pamba, linakuvalisha vizuri, unakula unashiba, linatosha. Kuliko unaolewa na mwanaume handsome hajaokoka, anatembea. Ndio wale ambao jana mtumishi alikuwa anasema wanaenda wanajing'oa-ng'oa, wanatembea utafikiri amechoma na msumari ya tetanasi, analegeza suruali utafikiri amealisha usiku kucha. Alafu Yesu hana. Nakwambia binti, utakoma mpaka uitikabe. Nataka nikwambie, nilisema kuolewa na mkijana handsome asiye na Yesu ndani ambaye hajaokoka ni sawa na kulima shamba la mboga karibu na mfuga bata. Ukilima mboga karibu na mfuga bata, nini kinatokea? Ukiingia tu ndani wako kwenye shamba, unatoka wameshakata majani 7, unarudi. Ndio maana mimi nakwambia kuna watu wanasema niko na kula bata. Wewe nyosha Kiswahili, sema naliwa na bata. Hicho ndio Kiswahili kilichonyoka. Hauli bata, unaliwa na bata. Na wengine hata asubuhi ya leo wamesha kuchuma majani 5. Ndio maana nashangaa kamshahara kakitoka ukaoni nini, mabata wamemzuia huko huko benki, wamemzuia huko huko mitaani. Unamuuliza baba fulani, mshahara hujatoka. Oh, mhasibu akuwepo. Mhasibu mwongo, amechukua mshahara, bata wamekula njiani. Ndio maana tunawaambia baba mama, dai ni wokovu kuliko kudai vitenge. Dai ni wokovu kuliko kudai vitu vingine. Wokovu ukiwepo kwenye nyumba yako, hao bata hawawezi kula majani yako, utakula mwenyewe. Lakini vinginevyo jipange kushirikiana na bata kula na mumeo. Wewe kijana unayeniangalia, una bata wangapi? Maana wengine kila mtaa ana bata. Chipongo bata wawili, hapa 7, sijui huko Santilia watano. Wana kuchuna kabisa kabisa, mpaka umebaki huna majani. Wanyakyusa kuchusia kaka koroti. Wamekupruni. Pruni kila kitu. Ulikuwa unafuga kuku kwisha, ulikuwa unafuga mbuzi kwisha, ulikuwa unafuga ng'ombe kwisha, ulikuwa na mashamba ya mengi umeanza kukodisha, mengi nimeuza, lakini wanaokupruni bata. Wenzako baada ya kuokoka tumekaa kwenye fensi ya waya. Wenzako tumekaa kwenye fensi, hakuna bata wa kula majani hapa, hakuna bata wa kukwapua ovyo ovyo. Haya majani yana mwenyewe. Amen. Haya majani yana mwenyewe. Kapo kamama kanaitwa Mama Joshua. Jina Lake anaitwa Atuganile. Yaani Mungu anatupenda. Na mimi nikakanyaga hapo nikampenda. Amen. Nikitoka huko nasema wow, wow, wow honey, wow sweet. Wow. Najikuta uchovu wote wa mkutano umeisha nyui. Sasa wewe mle ndani mnaishi kama mko jela. Mle ndani mnaishi kama mtu na fande. Kila kitu ni hujawahi kufurahia ndoa yako hata siku moja. Kila kitu mnachokifanya ni cha shida. Kama unafikiri nasema uongo, mara ya mwisho kutoka out na mumeo lini? Siku mliongozana na mumeo ni siku mlikuwa mnaenda msibani. Wakati wenzako tunatoka out, kwa sababu out haihitaji bajeti kubwa. Shopping ndio inahitaji bajeti. Lakini out ni kwenda kuwatishia watu nyao. Mnapita hapo mjini hapo Ilembo, hamna shida. Mnapita tu mnaingia madukani kusumbua watu. Hayo masweta shilingi ngapi? 15,000. Na hiyo redio 7,000. Okay. Mnatoka mnaingia duka lingine. Mnafikiri mnatafuta kitu, kumbe mnawatishia nyao. Kwamba huyu ndio my sweetheart, huyu ndio my carpet, huyu ndio my jojo, huyu ndio my biscuit wangu, huyu ndio mwenyewe. Mkimuona na mwingine huyo ni photocopy, lakini mimi ndio original. Unatamba mjini, alafu unaanza kusema ah, hey, walokole, hey, wanafuatana kama kumbi kumbi. Ulitaka kufuatana kama nini? Unaogopa kuongozana mke wako kwa sababu umemsahau. Jana mtumishi amesema hakuna mwanamke mwenye sura mbaya duniani. Sura ya mwanamke iko kwenye mfuko wako wa suruali. Mfuko wako wa suruali ukitema madini atakuwa na kasura ka kimadini. Ukiwa mbaili anakuwa na kasura ka kibaili. Ukitaka mkeo aonekane kama mbunge wa viti maalum aliyetoroka vikao, ataonekana kama mbunge wa viti maalum. Sasa wewe unabaki unakodolewa wenzako barabarani, hey, wameumbwa. Hawajaumbwa, wamegharamiwa. Kuna watu waliingiza mikono mfukoni, wakawatunza, wakaweka sawa. Tulisema juzi, nani unafikiri mwanamke atapendeza na juhudi kuinama? Unazifahamu juhudi kuinama? Juhudi yako kuinama na kuchambua. Piga pamba uone mkeo kama apendezi. Haleluya. Ingawa pia tuko tumama twingine hatutunziki. Ushamba hujawahi kuona. Unakanunulia nguo mpya, hakanyui ya dukani, hakanyui ya msibani, hakanyui ya kanisani, hakanyui ya shambani. Yaani kapo kapo tu iliyo karibu naye fo. Mwisho mwanamume anasema wewe saizi yako juhudi kuinama. Maana unataka ukape na kaperfume hakajaoga. Unakaa nyumbani kiasarasara. Mume wako unamuona kabisa macho yako hivi. Unakaa kiasarasara. Ataenda nje. Maana we maji mpaka uandikiwe na daktari. Akwambia unaoga mara mbili kwa siku. Unafanya hiki. Umekuwa kachafu alafu unafikiri mume wako huyo na kichwa chake hicho kibovu. Haleluya. Unamkimbiza wakati mwingine nyumbani. Ndio maana angalia watu wa Mungu wote waliokoka ni wasafi. Maana sisi tunafundishana hata kwenye fellowship kwamba uchafu ni dhambi. Ndio maana tunapigaga marufuku mpendwa kuja kwenye fellowship hujapiga mswaki. Unaimba pami, unaturusha maviporo yako. Unajaribu kupiga makofi kwa hapa linatema perfume. Wewe unaona waimbaji wanaoimba hapa, unaweza kufikiri vitoto vya shule vimetoroka shule. Wengine wake za watu, wengine wajukuu za watu. Lakini tunapendeza, hujawahi kuona. Hii ndio raha ya kukaa ndani ya Kristo Yesu.
Ndani ya Kristo Yesu anatuosha, anatutakasa, anatuweka watu wapya. Njoo kwa Yesu Kristo akuoshe, njoo kwa Yesu Kristo akuweke sawa. Amen, haleluya. Kwa hiyo kuoa binti mzuri wakati hajaokoka.
Ukiweza share, like na usubscribe.